Kule Marekani Jumatatu tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2018, uuzaji halali wa bangi kwa ajili ya starehe umeanza rasmi katika jimbo kubwa kabisa la Marekani la California. Jimbo hilo limetoa vibali kwa maduka kibao ambapo soko lake linatarajiwa kukua hadi kuwa na thamani ya dola bilioni 7 kufikia mwaka 2020. California limekuwa jimbo kubwa zaidi kwa Marekani kuhalalisha matumizi ya bangi kwa ajili ya starehe. Hebu kwa nini nasema kwa ajili ya starehe? Kuna matumizi ya bangi kwa ajili ya dawa. Umeshasikia kwamba kuna mtu anakwenda hospitali halafu anaambiwa atumie bangi kwa sababu ni dawa pia. Kwa hiyo hiyo ipo katika sehemu nyingi, lakini sasa California imehalalisha matumizi ya bangi ya starehe kama vile vijana wanavyovuta bangi ili kupata stimu ama kufanyaje. Kwa hiyo hiyo ni halali. Kwa hiyo kuanzia Januari 1 wakubwa wanaweza kumiliki hadi gramu 28 za bangi au kupanda mimea 6 ya bangi nyumbani kihalali kabisa. Pale nyumbani una kibustani chako pale, unalima mchicha, una mahindi au nini, lakini pia unakuwa na vimimea 6 vya bangi ambavyo unakuwa unavipanda pale kwa ajili ya kuvuta nyumbani. Hata hivyo, wapo wanaopinga uamuzi huo wakidai kuwa utasababisha uendeshaji hatari wa magari na kuwaingiza vijana kwenye matumizi ya madawa ya kulevya. Kwa sababu kama kitu kitakuwa kinapatikana kwa njia rahisi kabisa, hakuna kukatazwa, hakuna nini, basi watu wengi wataingia katika matumizi ya bangi na hivyo kujikuta kwamba vijana ambao wana umri mdogo ndio watakaoharibika zaidi. Ikumbuke kwamba mwaka 96 California lilikuwa jimbo la kwanza Marekani kuhalalisha matumizi ya bangi kwa ajili ya tiba. Majimbo mengine ambayo yamehalalisha matumizi ya bangi kwa dawa na starehe ni pamoja na Colorado, Washington, Oregon, Alaska, Maine, Massachusetts pamoja na Nevada. Vipi hapa Tanzania? Tunaweza kufikia huko? Sidhani kama ni kitu sahihi kufanya hivyo kwa sababu bangi sio nzuri na unajua jinsi ambavyo inafanya watu wanakuwa. So, kwa Marekani ndio hivyo wameihalalisha, lakini kwa nchi nyingi za Afrika kitu kama hicho bado sana, na bado bangi ni kitu ambacho ni haramu, na ukikutwa unavuta bangi basi ujue utaenda polisi na utapata kesi ya, of course ni kesi kubwa sana, sio kesi ndogo, na kama ukilemaa basi unaweza ukajikuta umefungwa, umekwenda jela pia kwa kosa hilo la kumiliki misokoto ya bangi. Umeshasikia kesi hizo nyingi sana kwamba afungwa kwa kukuta na misokoto kadhaa ya bangi.